Pandisha
Okay, sasa kikubwa tu ni kwamba na mwingine alisema ni kama anatakiwa kuanzia wapi. Unajua kwenye mitandao kuna ways to grow, kuna njia za kukua mtandaoni na nitazitaja tu haraka haraka, lakini wanaweza kafuatilia kwenye platform zangu, wataweza kuzikuta huko. Kwenye kukua mtandaoni kuna njia tatu. Njia ya kwanza inaitwa organic growth, yani ni kwamba unatengeneza tu content alafu unaziacha ziondoke hizo content ziende viral. Nadhani nimezitaja step zake hapo nyuma. Lakini kuna paid growth kwamba sasa ikiwa content zangu haziondoki kawaida, basi ninalipia. Either unaweza ukalipia hizo sponsored ads au ukalipia influencers, watu wenye ushawishi wakusaidie kutangaza biashara yako. Na njia ya mwisho inaitwa hybrid. Sasa kwenye hybrid ni kwamba unatumia zile zote. Kwa hiyo unatumia content, unatumia paid ads na unatumia influencers, ambao ndio sasa ndio mbinu ya makampuni yote kukua mtandaoni.
Sawa sawa. Ehe, na zile strategies, yani ile mipango kazi, ili nianze kunufaika natakiwa nijiwekee kama ni karatiba, yani kama ni sijui ni yani kanuni ipoje ili mtu aanze sasa ambaye alikuwa anatumia tu kwa kawaida.
Ili aanze sasa inatakiwa atafute sehemu hususa ambayo anaweza akapata elimu au taarifa kuhusu, kwa sababu tulisema jambo la kwanza ni lazima mtu achague, awe na passion na kitu, lakini achague ujuzi ambao anadhani anaweza akautoa au biashara ambayo anaweza akafanya. Kwa hiyo sasa hapo ndipo anaanza kufanya research kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani anaweza kafollow watu wengi sasa hivi wanaeleza kuhusu elimu ama sehemu ambapo anaweza akapata kitu husika. Kwa mfano hata kwenye platform zangu mimi ninawaeleza.
Niongeze hapo kidogo. Kwenye biashara, unapotaka kuanza kutumia mtandao, jitahidi kwanza uanze na mtandao mmoja. Hilo ni la muhimu sana. Usije ukadownload hapo Facebook, ukadownload Instagram, ukadownload TikTok, zote ukawa unataka upost kwa wakati mmoja, hautakuwa. Anza kwanza na mtandao mmoja. Chagua kama nita specify biashara yangu kwenye TikTok, posti kwanza TikTok. Ukiona umetengeneza walau wafuasi 100,000 au 70,000, 50,000 na kuendelea, hapo tunaweza tukasema huyu mtu amekuwa na engagement na ameweza kupata tayari wateja kwa 70%. Ukishaona hivyo sasa unaweza ukahamia kwenye platform nyingine ili uweze kuanza kuposti zaidi zaidi na zaidi, na uhakikishe kabla ya kuanza kusponsor au kufanya vitu vingine vingi, unao uwezo mkubwa wa kutengeneza maudhui mazuri ya biashara yako ya kuwafikia watu wengi. Yes.
Kwa hiyo bora uwekeze kwanza alafu ndio ujitokeze.
Yeah.
Maana unaweza ukaibika kule mtandao.